Mungu.
Our Jesus is God.
Kwa hivyo kanisa, asanteni kwa kuwaunga mkono
Thank you so much, church, for supporting us
kwa ajili ya kazi ambayo imeonekana.
and also for the work that can be seen.
Amen.
Amen.
Nataka tusome maandiko ndio tukae.
I want us to read scriptures and then we sit.
Yosia, Joshua ama Yosia ama Joshua, not Yosia, Joshua 1 mstari wa 6.
Joshua 1, verse number 6.
Napendanga sana kusomea kwa sababu nilienda mahali wakasema so leo tu walisoma Biblia yao wenyewe au turuhusu tusome.
You know, I like someone reading for me. I know that you have Bibles with you.
Lakini najua kusoma. Lakini najua kusoma.
I know to read, but I like someone else to read instead.
Walikuja tu wakasoma Biblia yao tena wakaenda.
Some people read their Bibles and left.
Wanasema ati Yesu ndio Mungu. Hawakuruhusu hata sisi tusome.
They are saying Jesus is God, but they didn't allow us to read.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Joshua 1 mstari wa 6.
Joshua 1, verse number 6.
Biblia inasema katika Yoshua 1 mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye waridhisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Fika mstari wa 9.
Up to number 9.
Uwe hodari tu na ujasiri mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako,
Thank you, God.
Amen.
kisha ndipo utakapositawi sana.
Yeah.
9. Je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Matayarisho ya kuvuka mto Yordani.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na kuinua wewe ni Mungu wetu mfalme.
Amen.
Asante Baba kwa neno lako. Ninajua tutakapolisikia litubadilishe na lituweke katika kiwango kingine.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu aliye Mungu na mwana kwa
Amen.
Asanteni, tunaweza kaa.
Thank you. You can be seated.
Asante. Pia nitashukuru pastor ambaye ameongoza ibada.
Thank you so much. I'll also appreciate the pastor who led the service.
Nitashukuru pia mwalimu wetu ambaye ni Pastor Charles ambaye ameondoka.
I also thank Pastor Charles, who is our teacher who has left though.
Na sijui pengine Mungu ndiye alikuwa amesema, alikuwa amepanga leo hii.
I don't know, maybe it's God who planned the message the way it is.
Kwa sababu yale mafundisho nilikuwa nayo ndio Charles amekuwa nayo.
Because the preaching that I have is the teaching that Pastor Charles had.
Kwa hivyo alisoma kitabu tofauti, lakini mimi bado nitasisitiza hayo mafundisho.
He read a message, and I'm still going to insist on that same message.
Kwa sababu fundisho langu ni wakati mgumu.
My theme is a hard time.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati mgumu.
A hard time.
Najua wakati mwingi kanisa tumepitia changamoto,
I know many times the church goes through challenges.
tumepita katika mambo ambayo hata hayawezi.
You go through some things that you are not able.
Lakini Waisraeli walipokuwa wakitoka katika nchi ya utumwa ya Misri,
But when the Israel were in the land of slavery in Misri,
walipita katika jangwa
they went through wilderness.
na walipita katika ugumu, katika hali ambayo hata wangeweza kupita,
They went through hardship in a manner that they were not able to go through.
kwa sababu kule jangwani kulikuwa hata na watu walikuwa wanaishi katika zile jangwa.
But in the wilderness, we had people who are living there in the wilderness.
Katika jangwa kule kulikuwa na watu wa makabila zingine walikuwa wakiishi kule.
In the wilderness, we had people, different tribes of people who are living there.
Katika jangwa kulikuwa hata na wanyama, hata kulikuwa na vitu kali kali.
In the wilderness, we had very, very tough animals and several things.
Hata nyoka wanaishi jangwani hata kama hakuna kitu, maana wanakula mchana.
Even snakes live in the wilderness, even though they are eating nothing, even if they eat soil.
Kwa hivyo walipita katika hali ngumu walipokuwa wakitoka kule.
So they went through a very hard time, even though they were in the wilderness.
Hata walipofika kwa upande mwingine,
Even if they reached the other side,
naye Musa alipokuwa akiongoza, waliendelea kule jangwani, waliendelea kule kulalamika bila Musa alipokuwa akiongoza,
as Moses was leading them, they continued in the wilderness complaining as Moses was leading them,
wakianza kufikiria yale mambo ambao walikuwa wakiyaona kule Misri.
thinking and meditating upon the things they were seeing in Egypt.
Ingawaje walikuwa wanateswa,
Even though they were being tortured,
lakini hawakuona kwamba sasa yayo mambo ni mazito kwao. Waliona tu afadhali turudi mahali tulitoka.
they didn't feel that this one was waiting on them. They preferred to go back where they came from.
Waliona turudi tu tukule katika masufuria za manyama, tukule kule, maana hapa hakuna nyama.
They thought of going back to their pots or where they had cooked beef to go back and eat the meat.
Kwa hivyo walipita katika maisha magumu,
So they went through a difficult time,
lakini Mungu hakuwaacha hata siku moja.
even though God did not leave them on their own even one day.
Hata ukisoma maandiko, baada ya Musa kufa,
Even if you read the scriptures, after Moses dying,
waliona ya kwamba sasa sisi tumefika mwisho.
they saw themselves reaching the end.
Waliona sasa sisi hatuna mahali tutaenda.
They saw that they had nowhere to go.
Waliona sasa hatuna mwanzo, hatuna mwisho.
They saw that they had no beginning, no end.
Waliona ya kwamba hata hatuna msaada.
They didn't even have a helper.
Lakini Mungu alikuwa bado yuko nao.
But God was still with them.
Maana ukisoma maandiko, wale watu walitoka Misri wakikuja katika nchi ya Kanaani,
Because if you read the scriptures, the people who left Egypt going to Canaan,
watu ambao waliingia nchi ya Kanaani ni watu ambao walikuwa na miaka 22 na 23.
the people who entered the land of Canaan were people who were aged 22 and 23.
Lakini wote waliotoka kule wote waliishia kule jangwani.
But all the people who left Egypt,
Ingawaje waliisha kule jangwani, lakini bado Mungu alihitaji Waisraeli wafike katika nchi yao.
even if they were finished in the wilderness, God still wanted the Israel to reach their land.
Kwa hivyo walipita katika ugumu wa maisha.
So they passed through hardship of life.
Na Musa alipoondoka wakaona sasa wamefika mwisho.
When Moses saw that they had reached the end,
Lakini ndani yao kulikuwa na mtu anaitwa Joshua.
but inside them there was someone by name Joshua.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Joshua yeye ndiye alikuwa na umri, yeye na Joshua na Caleb wawili tu, ndio mmoja alikuwa na miaka 23 na mwingine akawa na miaka 22.
Joshua and Caleb, these were the only people who were 22 years and 23 years.
Hao sasa ndio walikuwa sasa ni wazee.
These now were the elderly people.
Hao sasa ndio walikuwa sasa, ukichukua miaka mtu wa miaka 23, 24 ni nani hapa? Nani 23?
Is there anyone here who is 23 years old?
23, 23, 23, simama tuone.
23, please stand, we see. 23 years old.
22,
22.
22.
22 years old.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Kwa hivyo wale ambao waliweza kufika katika nchi,
So those who are able to enter that land,
the oldest person
ule aliyekuwa mzee
was 23 years.
alikuwa na miaka 23.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Na yeye ndiye aliyewezesha kufikisha kule.
Sorry?
Yeye ndiye aliyewafanya wakafika kule.
He's the one who enabled them to reach that land.
Kwa hivyo walipomuona kwamba amechaguliwa na miaka 23,
When they saw that he had been elected with 23 years old,
akaanza kuwa na uoga.
they started having fear.
Akaanza kuona kwamba hawezi.
He saw that he was not able.
Kwa sababu Musa alikuwa ni mtu shujaa.
Because Moses was a very strong man.
Musa alikuwa anaongea na Mungu mwenyewe.
Moses was talking to God himself.
Sasa Joshua akaona mimi siwezi.
Joshua saw that he cannot.
Lakini Mungu akamwambia, usiogope.
But God told him, do not fear.
Sema zote mimi.
Let's all say amen.
Usiwe na uoga wowote.
Don't have any fear.
Maana mimi Mungu niko pamoja na wewe.
Because me, God, I am with you.
Usiogope Joshua.
Joshua, don't fear.
Nataka nikwambie nitaenda pamoja na wewe.
I want to tell you that I will go with you.
Yale yote ambayo nimefanya na Musa, ninaenda kufanya pamoja na wewe.
Everything that I've done with Moses, I'm going to do together with you.
Jinsi nilivyowezesha Musa kupita katika jangwa, pia nitawezesha wewe ufike katika nchi ya ahadi.
The same way I enabled Moses to go through the wilderness, I will enable you to reach the promised land.
Kwa hivyo Mungu alimwambia Joshua, usiogope hata kidogo.
God told Joshua not to fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu wetu ni Mungu.
Our Jesus is God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Alimwambia kwamba uwe hodari, Unapotembea sasa, wakati umefika, kuwa hodari, usio na uoga wote.
He told him that be Courageous. When you are walking, time has come. Be courageous. Don't have any fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani
Huh?
saa ingine huwa napenda watu wakifanya kitu ana uoga wote.
Sometimes I love people when they're doing something, they don't have any fear.
Eh? Yaani kama mimi siwangi na uoga wote, kwani nitaogopea nini?
Like me, I don't have any fear. Why am I fearing?
Mahali Mungu amenitoa, amenitoa.
Where God has removed me, has removed me.
Mahali Mungu amenileta, amenileta.
Where God has brought me, has brought me.
Kwa hivyo siwezi kuwa na uoga wote.
I don't have to have any fear.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Nataka hata watu wanaposimama kuimba wanaimba na ujasiri.
When people stand to sing, they sing courageously.
Nataka watu wanapoomba wanaomba kwa ujasiri, wanaomba wakiwa hawana uoga wote.
When people stand to pray, they pray courageously. They don't have to have any fear.
Tunawapenda hata vijana wetu ambao wako ndani ya kanisa la Mungu.
We love even our youth who are in the church of God.
Tunataka vijana wetu wawe vijana shujaa, waliotoa aibu, waliotoa uoga, wanaposimama wamesimama.
We want our children to be courageous, who are not ashamed, who don't have any fear. When they stand, they're standing.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Hata kama wazee tutawashitua,
Even if men are going to shock you, even if you are going to shock you, you speak with confidence.
hata kama wazee tutawashitua, mnaongea na ujasiri, mnasimama na ujasiri, maana Mungu alimwambia Joshua kuwa hodari.
You stand with confidence. Because God told Joshua, be courageous.
Tuseme zote haleluya.
Let's all say amen. Amina.
Si mnajua sisi wazee saa ingine tunaweza kuwashitua tuone imani yenu iko wapi.
Do you know sometimes we men, we can put fear in you, we see how you are.
Yeah? Unajua ukitaka kujua mtoto mzuri unamshtua.
If you want to know a child is good, you try to put fear in them.
Kwa hivyo tukiongea hapa tukiwashtua kidogo vijana msijali.
You know, if you surprise them a little bit, don't worry, youth.
Nataka tuone vile mmesimama.
We want to see how you are standing.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Naongea mbele ya kijana wenye youth yuko hapa.
I know you are leader of youth is here.
Kwa hivyo jambo lingine aliyowaambia, kuweni shujaa,
Another thing that was telling them to be courageous, be of good courage,
kuwa hodari, kuwa shujaa.
and be strong.
Unajua mtu kuwa shujaa
You know, someone to be courageous
ni lazima awe mtu ambaye amejitoa.
is someone who has to have given himself.
Sema zote ni haleluya.
Let's all say amen. Hallelujah.
Shujaa ni mtu ambaye anaweza fanya kitu.
A strong person is someone who can do something.
Kwa mfano mwenye anacheza keyboard ni mtu shujaa.
The person who is playing the keyboard is a strong person.
Kucheza hiyo keyboard inahitaji ushujaa.
You know, playing that keyboard, does it bring some courage?
Sisi tulikuwa na kule nyumbani tulikuwa na miti katika forest.
You know, at home there we had trees in the forest.
Na miti ilikuwa inaweka matunda ikiwa miti ikiwa matunda juu.
And the trees could put fruits very high.
Hapa hakuna branches, hakuna zile what we call it, zile branches, zile miti za kupandia.
Here we don't have branches that we can climb with.
Hakuna zile matawi miti za kupanda ukienda juu.
We need ropes to tie so that we can climb up.
Kwa hivyo tulikuwa tunajaribu vile tunaweza panda.
We were looking for ways on how to climb those trees.
Lazima unaenda karibu futi 20
You could go even more than 20 feet that you may go and pluck those fruits.
ili uende utoe yale matunda. Kwa hivyo ulikuwa unashika miti na unaenda na tumbo unajivuruta kama nyoka na unaenda.
You hold on the tree and you pull yourself like a snake as you go.
Mtu shujaa, mtu shujaa, kijana shujaa.
Someone strong, someone courageous.
Kwa hiyo Mungu aliambia Joshua, lazima ukuwe shujaa.
God told Joshua, you must be strong.
Unapokuwa shujaa ndipo utakapowezesha hawa wana wa Israeli
When you are strong, that's when you'll enable the Israelites.
wafike katika nchi ya ahadi.
They may reach the promised land.
Tuseme zote amen.
Let's all say amen.
Kwa hivyo wakati nasema wakati mgumu, kuna mambo unaweza yapitia, kuna vitu ambazo unaweza enda ndani yake.
So I'm saying hard time. There are things you can go through. There are things you can pass through.
Kwa mfano tumemwombea ndugu Charles.
For example, we have prayed for Pastor Charles.
Charles asipokuwa shujaa, asipokuwa hodari, anapitia mambo magumu.
If Pastor Charles is not going to be strong and courageous, he's going through difficulties.
Juzi tumekuwa na baba hospitali, saa hizi tumekuwa na mama hospitali.
The other time we had our father in hospital. Now my mom is in hospital.
Usiposimama katika ushujaa, natoa mfano tu hata mambo ambayo uko nayo hata wewe hauwezi kupita ndani.
If you don't stand strong, you know, even you, the things that you are going through, you cannot go through.
Lazima ukuwe hodari, lazima ukuwe shujaa.
You have to be strong. You have to be courageous.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Jambo lingine ambalo alimwambia Joshua,
Another thing that he told Joshua, amen.
amen, usiache kwenda mkono wa kushoto wala mkono wa kiume.
Don't depart and go to the left and or rather to the right.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Usiache.
Don't depart.
Unapokuwa Mkristo mzuri, usiache kwenda mkono wa kushoto
When you become a good Christian, do not turn from going to the left or to the right.
au mkono wa kulia. Yaani inahitaji mambo yote, inasema nini? Inahitaji mambo yote inayokuja
It is supposed to be that everything that comes,
lazima ukabiliane nayo.
you must face them.
Tuseme zote nini?
Let's all say amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Unajua kuna wakati mwingine Kanisani.
You know, there's some time in church
Tunaweza simama vile tumesoma hivi na unaongea neno,
we can stand as we are standing speaking the word.
ama naweza kuguzia kitu ndani ya kanisa la Mungu,
Or I can sell something in the church of God.
utapata limekuumiza, upate limekukwaza.
You can find me hurting you. You can find me offending you.
Mhubiri anaweza hubiri injili hii na uvute fikra zako,
A preacher can preach this gospel. And then you put your mind together,
unafikiri ya kwamba alikuwa pamoja na mimi, aliniona, pengine mtu aliniambia.
thinking that he was with me, he saw me. Maybe someone told me.
Unapoyapata mambo kama hayo, kuwa shujaa, kuwa hodari, nenda kushoto, nenda kulia, simama uende mbele.
When you find such a thing, be strong, be courageous. Don't go to the left, neither to the right. Stand and go forward.
Bwana asifiwe. Na utaona vile Mungu atafanya kazi jinsi Mungu anavyohitaji.
Praise God. You will see how God is going to work as he wants.
Kwa hivyo Mungu alimtumia Joshua ili waweze kueneza wana wa Israeli waende mbele.
God used Joshua that they may enable the Israelites to go forward.
Hawakujali ya kwamba Musa amekufa, hawakujali ya kwamba wazazi wao waliishia ndani ya jangwa, hawakujali matatizo aliyopitia,
They didn't care that Moses was dead. They didn't care that their parent had perished in the wilderness. They didn't care about the problem they had gone through.
hawakujali ya kwamba walikosa kula hata nyama, lakini walienda mbele kama watu ambao wanaenda katika vita.
They didn't care whether they had eaten meat or not. They moved forward like people who are going for war.
Na Mungu akamwambia Joshua, mambo ambayo ulijifunza, mambo ambayo uliyaona, mambo ambayo nilikwambia yasitoke ndani ya kinywa chako.
And God told Joshua, the things that you have learned, the things that you have learned, the things I've told you, they may not depart from your mouth.
Sema amen.
Let's say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mambo ambayo ulijifunza wewe, mambo ambayo ulisikia ikifundishwa, mambo ambayo mimi mwenyewe nilikuongeleza, nataka nikwambie usiache hai itoke kinywani mwako.
The things you have learned yourself, the things that you had been taught, the thing that me myself I spoke to you. I want to tell you, do not allow them to depart from your mouth.
Nenda pamoja na mambo ambayo nilikuambia, nenda na mambo ambayo nilikuagiza, nenda na sheria zangu, usiache hata moja.
Go together with the words I told you. Go with the things that I asked you. Go with my laws. Don't leave even one.
Utakapofanya haya mambo nakwambia, hakuna kitu ambacho kitakushinda, hakuna kitu ambacho kitakuzuia.
When you do the things I'm telling you, there is nothing which is going to defeat you. There is nothing going to stop you.
Mahali popote ambapo uhitaji utaenda.
Wherever you want to go, you will go.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Kwa hivyo kanisa la Life Tabernacle, nataka nikwambie, umempita katika challenges mingi,
Therefore, Church of Life Tabernacle, I want to tell you that you have gone through many temptations.
umepita katika mambo mingi kule nyumbani, umepita katika matatizo mengi kule wanaoishi.
You have gone through many things at home. You have gone through many troubles wherever you live.
Niseme zote amen.
Let's all say amen.
Nataka nikwambie usiogope, mambo ya Bwana yasitoke ndani ya kinywa chako.
I want to tell you, don't fear. Let the words of God not come out of your mouth.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wokovu ulioupokea usitoke katika kinywa chako.
The salvation you receive may not come out of you.
Jinsi Mungu alivyokuokoa usisahau hata kitu kimoja.
Never forget the way God saved you.
Mahali Mungu alikutoa usisahau.
Wherever God removed you, never forget.
Mahali Mungu amekuweka usisahau.
Where God has put you, don't forget.
Shika haya mambo yasitoke katika kinywa chako,
Hold that family not to come out of you.
naye Mungu hatakuacha.
And God will never leave you.
Jinsi tumesikia tukiambia na mwalimu hapa.
As we heard this teacher teaching today.
Haleluya.
Hallelujah.
Na haya maneno
Those words,
ambayo usiyasahau, yatafakari usiku na mchana.
never forget them. Meditate upon them day and night.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale maneno usiyasahau, usiyasahau, yatafakari usiku na mchana.
The word, don't forget, don't forget. Meditate upon them day and night.
Mungu anahitaji nini?
God needs you.
Mungu anataka nifanye nini?
God wants me to do what?
Leo ni Jumapili, nataka niende kanisani.
Today is Sunday. I have to go to church.
Leo ni Jumapili, nataka niende nimshukuru Mungu.
Today is Sunday. I have to go and thank God.
Leo ni Jumapili, nataka niende niseme asante.
Today is Sunday. I have to go and say thank you.
Si mkutano wakati ya wiki, nataka niende.
We didn't meet through in the middle of the week. I will have to go.
Usisahau hata siku moja yale Mungu aliweka ndani ya kinywa chako, uyatafakari usiku na mchana.
Don't even ever forget even once what God has put in your mouth. Meditate upon it day and night.
Wengine wetu tuliokolewa tu kwa sababu ya kuokolewa.
Some of us were just saved because of being saved.
Wengine waliona tu mwingine ameokoka naye akaokoka, lakini kuna wapendwa hapa ndani waliokoka kwa sababu ya shida, waliokoka kwa sababu ya matatizo.
Others just saw someone else being saved and then they got saved. But there is love inside here. Those who are saved because of trouble, because of problems.
Kumbuka Mungu alikutoa wapi, kumbuka ulitoka wapi, kumbuka nini kilifanyika, kumbuka ni nini ambayo kilikufanya ukaingia.
Remember where you came from. Remember what happened. Remember what made you to enter.
Uyatafakari hayo usiku na mchana.
Meditate upon that day and night where God brought you from, where God removed you and brought you to the right place.
Mungu alikutoa kule, Mungu alikutoa kule, Mungu alikutoa kule, amekuleta mahali ambapo panahitajika. Kwa hivyo wapendwa, usiogope,
Brethren, don't fear.
kuwa hodari, kuwa shujaa.
Be strong. Be courageous.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Usiogope, hata kama kuna mambo itatokea, usiogope, usiogope.
Don't fear. Even if things will crop in, don't fear.
Tuko na Mungu katikati yetu.
We have God in our midst.
Kama utaniacha mimi, kama mimi nitakuacha, nataka nikwambie Mungu ako pamoja na wewe.
If you leave me, if I leave you, I want to tell you that God is with you.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kanisa kuna changamoto mmepitia nyinyi.
Even if you are going through some challenges,
Unapata kuna hata sisi viongozi hatujakuja kwenu.
and we leaders, we have not come to your home.
Unapata hatujakuja hata kuombea mkiwa na matatizo.
You find us coming to pray for you when you are in trouble.
Unapata hatujakuja kuombea mkiwa na magonjwa.
You find we coming to pray when you are sick.
Usiogope.
Don't fear.
Mungu ako pamoja na wewe.
God is with you.
Hata kama umemaliza miaka mingapi, mtu atakuja kwa mlango.
Even if you have stayed for how many years, God will come to the door.
Kumbuka yale mambo Mungu alikuokoa nayo.
Remember where God saved you from, where He removed you from, and what has He done.
Alikutoa wapi? Na amefanya nini? Sema zote amen.
Let's all say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua kuna wakati mwingi mtu anaweza fanya mambo mazuri mengi sana.
You know, someone can do good things for a long time,
Lakini jambo moja tu mbaya
and then just one small thing bad
inafanya mambo yote aliyofanya inapotea.
will make all these good things to disappear.
Vitu zote ambazo alitenda zikaenda.
All the good things he did disappear.
Kwa hivyo hata sikienda, ndugu na dada,
So my brother, my sister, even if they go, don't fear.
usiogope. Mungu alisimama na Joshua.
God stood with Joshua.
Ukisoma maandiko, Mungu alisimama na Joshua.
If you read the scripture, God stood with Joshua.
Mungu alisimama na Caleb.
God stood with Caleb.
Hao ndio walioenda ndani ya maji.
These are the people who went in the water.
Hao ndio waliopeleka agano la Mungu likakanyaga ndani ya maji.
These are the people who took the They reached the promised land.
Wakafika katika nchi ya ahadi. Sema zote amen.
Let's all say amen.
Ukisoma maandiko, hao ndio walioleta ripoti kutoka kule nchi ambayo ilijaa maziwa na asali.
If you read the scripture, these are the ones who brought the report from that land.
Kwa hivyo hawakuwa na wasiwasi wote.
They were not having any fear.
Kwa hivyo wapendwa, msiogope.
So brethren, don't fear.
Mambo madogo madogo ya kupata usiogope.
Small, small things, if they come in, don't fear.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mnasikia hiyo?
Are you hearing that?
Vitu ndogo ndogo hii usiogope bwana.
These small, small things, let them not disturb you.
Vitu ambazo tu ni kama upepo ambao unavuma
It's just like a wind that is blowing and it's passing.
na inapita. Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi naambia Peter unitusi, nitusi neno lolote ambalo anaweza kunitusi nalo.
I can ask Peter to abuse me, whatever word he feels that he can abuse me.
So nitusi jambo lote ambalo anaweza kuwa nalo. Unaona unitusi.
Abuse me with whichever abuse you can have.
Hakuna mahali hilo neno litaandikwa juu yangu.
There is no place that that abuse will be written.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Hakuna mahali nitatembea watu akiona ya kwamba limeandikwa.
There is nowhere that when I'm walking it will be seen written.
Watasema pengine mimi sina akili.
Saying that maybe I'm not, I don't have brain.
Watasema oh, mimi ni mtu bure, mimi ni mtu bure.
Saying me I'm useless.
Hakuna mahali wataandika mimi ni bure.
There is nowhere I'm going to be written that I'm useless.
Kuwa shujaa. Mungu ako pamoja na wewe.
God is with you. Don't fear.
Mahali ambapo unapitia, Mungu ako pamoja na wewe.
Whatever you're going through, God is with you.
Matatizo uliyo nayo, Mungu ako pamoja na wewe.
Whatever you have, God is with you.
Mungu alimwambia Timotheo, Timotheo 3, Timotheo wa pili 3.
God told Timothy, Timothy, Second Timothy, Second Timothy 3, verse, chapter 1, verse 1.
Mstari wa kwanza tu, Mungu alimwambia Timotheo. Sasa nikurudisha wakati wa sasa.
I want to bring you to the current time.
Alimwambia sasa siku zinakuja, siku za mwisho.
I'm telling you that the last days are coming.
Eh?
Yes.
Someni.
Read.
3, second Timothy 3 verse 1 peke yake.
Second Timothy 3. 2 Timothy 3:1.
Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari.
Umetosha.
That is enough.
Nataka ufahamu hii kama kanisa, kama wazee, kama vijana, kama kiongozi, tunafahamu ya kwamba kuna siku za hatari.
I want you to understand this like a church, like men, like youth, like ladies. We understand that perilous times are coming.
Hatuwezi kukaa tu, hatuwezi tu kufurahia, maana tulipokosa kutoka katika nchi ambayo Mungu alikuwa ametupa, kutoka katika shamba ambalo alikuwa ametupa,
We cannot just sit. We cannot just enjoy. Because when we went wrong from the land that God had given us,
alitupatia nafasi nyingine na akatupa nchi nyingine.
He gave us another opportunity. And He gave us another land.
Kwa hivyo hiyo nchi ambayo tunaishi ndani, sema zote amen, kuna siku za hatari.
But now the land we are living in, let's all say amen. There are perilous days.
Haleluya!
Hallelujah.
Siku za nini?
There are days of what?
Usiogope, usiogope.
Don't fear.
Paulo alimwambia Timotheo,
God is telling Timothy,
wewe Timotheo bado ni wewe ni mtoto.
Timothy, are you still young?
Timotheo ni kijana ambaye Paulo alimtuma.
Timothy is a young man that Paul had sent.
Timotheo ndio alimchukua akiwa mtoto mdogo.
Paul took him when he was still young.
Timotheo Paulo alimtahiri
Paul circumcised Timothy,
na akawa mtoto ambaye alimtuma.
and he was a child that had been sent.
Timotheo yeye ndiye aliyokuwa anapeleka barua, peleka kwa Korintho,
Timothy was one taking letters to the Corinthians, take to the Philippians, Let's say amen.
peleka kwa Wafilipi, Sema zote amen. Peleka kwa Efeso, peleka kwa Warumi.
Take to the Ephesians. Take to the Romans.
Alitumia huyo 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 Timotheo, na alipokuwa anarudi anamkalisha, anamwambia kuna siku za hatari, siku ambazo nataka ujue, siku ambazo nataka uelewe, siku ambazo nataka uwe tayari kukabiliana nazo.
He used that Timothy. When he was coming back, he was sat down. He told him there are perilous days. Days that I want you to know. Days I want you to understand. Days I want you to be ready to meet them.
Ukisoma hiyo Timotheo, ukienda nyumbani usome hiyo Timotheo ukiendelea, utapata kwamba hizo siku za hatari kutakuwa watu wanajipenda wenyewe, watu wasiotii, watu wasiosikia, wasingiziaji, wenye kupenda mambo mabaya, wasiojali wa kwao,
When you go home, read Timothy as you proceed. You will find that these dangerous days, people will be loving themselves, people who are not obedient, people who don't hear, people who are mockers. They are doing bad things. They don't care their people.
wasiofanya suluhu.
They don't make solutions.
Tuseme zote amen.
Let's all say amen.
Haleluya! Kwa hivyo kuwa hodari.
Hallelujah. Be strong.
Paulo akamwambia Timotheo, itakapokuwa kitokea, simama kama kijana, simama kama shujaa, jinsi Joshua alivyosimama.
Paul told Timothy, whatever comes in, stand like a young man. Stand like a strong man. When he stood.
Kwa hivyo leo inaambia kanisa la Life Tabernacle, wamama na wazee na vijana, simameni hata kama kuna mambo ambayo yanaongeleka, simama, simama, simama,
So today I'm telling Life Tabernacle Church, and also the youth and men, stand. Even if there are things which are being spoken, stand. Stand.
siogopa hata kidogo. Kwa hivyo usikie hapa kama umejikunja,
Don't sit there as like someone who's folding yourself
kwa sababu watu oh, mtu amesema neno.
because someone has said something.
Ah, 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 ah.
No, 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 no.
Ah, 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 ah. Siku za hatari.
Dangerous days, perilous days.
Haleluya. Siku za Amen.
Days of, amen.
Alimwambia nini?
He told him what?
Alimwambia nini?
He told him what?
Watu watakuwa wakifanya nini?
People will be doing what?
Tusome kidogo.
Read a little bit.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
For men shall be lovers of their own self.
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi.
Yeah.
Ah, utasomea nyumbani yale ambayo yamebaki.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
You'll go and read at home.
Amen.
Amen.
Hawa watu hawa watakuwa watu wanajipenda wenyewe.
Oh, these people, there'll be people who love themselves.
Watakuwa wanajipenda wenyewe, watu wasiotii, watu hawana hata wajali.
They'll be loving themselves, not obedient.
Wenye kujisifu.
People who have pride.
Sema zote mimi.
Let's all say amen.
Pengine kelea mwenye anapiga keyboard.
Like now today, the one who's playing the keyboard.
Wacha nitoe mfano, pengine unaweza kuwa unapiga keyboard hapo na ujisifu kama sio mimi.
You know, maybe you can be playing the keyboard and then you are praising yourself, thinking that
Unafikiri hakuna mtu mwingine nataka nikwambia usijisifu. Usijisifu kwa sababu ya kupiga keyboard.
you are the best in playing keyboard.
Kuna someone can just play the keyboard.
Mtu wote anaweza kucheza kinanda.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu atamtoa mtu hapa vile alimtoa Joshua.
God can remove someone here the way he brought Joshua.
Amen.
Amen.
Na akaongoza wana wa Israeli wakafika.
And that person can come there and do it better.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapofanya jambo lolote usijisifu, kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye hai.
Praise God. So whenever you're doing something, don't praise yourself because you are worshiping the living God.
Usijisifu kwa sababu wewe ni mwimbaji.
Don't praise yourself because you are a singer.
Usijisifu kwa sababu unaimbanga sana mpaka unaenda unakaa juu unarukaruka kiti.
You sing so much until you start going and jumping on seats.
Mungu ako hapa. Kuna siku za hatari hatari sana.
We have a perilous days.
Unapojisifu unapungua.
When you pray yourself, you are perishing.
Unapojisifu unaenda chini.
You are going down.
Unapojisifu mambo yanaisha.
When you pray yourself, you are finishing yourself.
Unapojisifu, Bwana asifiwe sana.
When you praise yourself, hallelujah.
Haleluya. Usijisifu kwa sababu ni mhubiri mzuri, nashinda hata wengine.
Don't praise yourself that you are a good preacher. I'm better than others.
Pana, wewe funza tu vile Mungu anakuwezesha.
Just teach the way God can enable you.
Hubiri vile Mungu anaweza kuhubiri.
Preach as God will enable you.
Maana Mungu ndiye tunayemtumikia.
Because it is the God that you are serving.
Kuwa hodari, usiogope hata kidogo.
Be strong. Don't fear even a little.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa, kuweni hodari.
Church, be strong.
Kama ni kuimba imba, kama ni kuruka ruka.
If it is singing, sing. If it's jumping, jump.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Okay, mnafikiri mimi si mwimbaji? Mimi ni mwimbaji.
Maybe you can think that I'm not a singer. I am a singer.
Na naweza imba hapa kutoka saa hii mpaka kesho.
I can sing here from this time now until tomorrow.
Unaweza fikiri mimi si mhubiri.
You can think that I'm not a preacher.
Naweza hubiri leo mpaka kesho.
I can preach here from this time until tomorrow.
Unaweza fikiri mimi si mwalimu.
You can think that I'm not a teacher.
Naweza fundisha mpaka kesho.
I can teach even up to tomorrow.
Lakini sijisifu kwa sababu ya hiyo.
But I can't praise myself because that.
Najisifu kwa sababu ya hiyo nafasi Mungu amenipa. Kwa hiyo fanya yale Mungu amekupa.
But for the grace that God has given me.
Haleluya.
Do what God has given you.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise God.
Hili kanisa ni kanisa la kiroho.
This is a spiritual church.
Hili kanisa ni kanisa la Kipentekosto.
This church wants the Pentecostal people.
Hili Pentecostal every day.
Kuwa Mpentekoste kila siku.
Pentecostal every day. Pentecostal every day.
Kuwa Mpentekoste kila siku.
Pentecostal every day. Sema zote amen.
Mpentekoste kila siku.
Tusikae kama watu ambao tuko ndani ya baridi.
Let's not sit like people who are in cold.
Sisi ni watu wa moto.
We are hot people.
Hey! Hey!
Hey, hey.
Hallelujah!
Hallelujah.
Si kaa kama baridi.
Hata watoto wetu, hata watoto wetu msikuwe baridi bwana, msikuwe baridi.
Don't sit like people who are feeling cold. Don't be cold.
Hallelujah.
Don't be warm.
Amen.
Don't be lukewarm.
Nataka nikiona wazee wakicheza hapa wakirukaruka,
I want to see elders jumping here, playing, dancing here.
wamama wetu wakiruka hapa wakiinua mikono, hata wa vijana wetu, youth wetu wanainua mikono.
Our ladies jumping here, praising. Our youth jumping, praising.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Sisi kwetu tunasema mzinga wa nyuki.
We say that the beehive, hallelujah, the beehive is sweet both sides.
Hallelujah, mzinga wa nyuki unakuwa tamu pande wote, mbele inakuwa tamu,
In front is sweet.
nyuki inakuwa tamu.
The other side is sweet.
Sema zote amen. Kwa hivyo tunahitaji sisi wote tuwe hodari, watoto wetu, Sunday school yetu, youth yetu, wamama wetu, vijana wetu, wawe moto.
Let's say amen. We want all of us be strong. Our children, our Sunday school, our youth, our ladies, our young men, everyone be strong.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hatutaki uvuguvugu mahali popote.
We don't want lukewarm anywhere.
Hatutaki. Eh?
Yes.
Hamjakuwa Nakuru nyinyi,
You are not at Nakuru.
mlikuwa mnaona kwa mtandao, lakini watoto wetu Sunday school
You are seeing on media. But our Sunday school children,
ndio nataka wakae ndani ya kanisa.
they are the ones who want to sit in the church.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aliweza, alimwambia Joshua, Paulo naye akamwambia Timotheo,
God told Joshua and Paul told Timothy,
siogope.
don't fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo na mimi leo hii naambia kanisa la Life Tabernacle, usiogope.
And me today, I'm telling Life Tabernacle Church, don't fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikwambia hata kama mambo yatatokea aina gani, usiogope, usiogope.
Even if the challenges come whichever way, don't fear.
Hata kuna kama mtu atakusema nini, usiogope.
Even if someone abuses you, don't fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni siku za hata.
Because they are perilous days.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya. Ni siku za nini?
Hallelujah. They are days of people loving themselves, people disobedient.
Watu wanajipenda wenyewe, watu sio tii, watu hata wazazi wa, eh?
People don't even obey their parents.
Jana nimekuwa kwa gari,
Yesterday, I was in a vehicle.
tulipokuwa tunakuja kwa gari,
When we were boarding the vehicle, one young, good-looking girl
msichana mmoja mzuri alikuwa amekalia kiti
was sitting on a chair in front of me.
mbele yangu kidogo, na hiyo gari ni ile gari ya kusambaza.
And that vehicle is the one that they had sambaza.
Yeah, na wakaingiza mama na mama wawili wakaingia mama wazee.
And then two elderly ladies boarded the vehicle.
Unajua msichana alifanya nini?
You know what that girl did?
Aliangalia kando ile hao wazee wanataka hao wazee wapite waende wakalie ile sambaza.
She looked aside that these elderly ladies could pass and sit the other side on sambaza.
Mimi nilimgusa nikamwambia hapana, wewe
I told her, no, come and sit here.
kuja ukae hapa. Acha nikwambia alinionea mbaya.
Let me tell you, she looked me badly.
Ingawaje alikuja alinionea mbaya.
She looked me badly.
Lakini mimi nilimsaidia.
But I helped her.
Kwa sababu mama anaenda kukaa kwa sambaza.
Because mother is going to sit on a piece of wood,
Na wewe uliye na nguvu kidogo,
and you who is stronger,
ule unaweza hata kujikunja mahali ukae.
you can fold yourself somewhere.
Mzee hawezi kaa mahali ajikunje.
You know, an elder cannot sit somewhere and fold himself.
Akikaa kwa miti atafika mahali hata hawezi tembea.
Even if they sit on a wood, they can reach somewhere and not walk.
Lakini ukikalia hata mbao utatembea. Maana bado unakuwa.
Because you are still growing.
Lakini wazee kama sisi nyama zetu zimeifika mwisho.
You know, men like us, our flesh is weak.
Zinalala tu zikiuma, zinalala tu zikiumia.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiamka hata hutaki kuamka, lakini kwa hodari, kwa hodari, kwa hodari.
Even waking up, you don't want to wake up, but be strong, be strong, be courageous.
Sema zote amen.
Let's all say amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kanisa, tusiogope.
Therefore, church, let us not fear.
Jinsi tumesikia mafundisho, toa uoga wote.
As you have heard the teachings, no, remove every fear.
Challenge zote zinapokupata, just focus.
All the challenges when they come, wewe kuwa na mtazamo.
Angalia, nenda, tenda, Mungu atakuinua.
Look, go, act, and God will lift you.
Tusimame.
Let's stand.